Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kanisa letu hili la Moravian katika jimbo hili la Mashariki lina umri wa miaka karibu 42. Kwa hiyo ni umri mchanga, sio mrefu ukilinganisha na makanisa mengine makongwe. Kwa hiyo ni kanisa ambalo kwa kipindi hiki linapanuka, na tunamshukuru Mungu kwamba katika kupanuka huko mwenyekiti wa wilaya ya Kaskazini katika kipindi sinodi iliyopita alileta maono ya kwamba yeye katika kipindi chake hicho awe na sehemu tupate eneo kwa ajili ya kujenga makao makuu ya wilaya ya Kaskazini. Na alipoleta haya maono kwa Wakristo, Wakristo waliyapokea. Ndio maana kamati kaundwa, kamati mbalimbali ziliweza kuundwa ambazo ziliweza kutafuta maeneo katika sehemu mbalimbali, sehemu za Kibaha mpaka kule Mlandizi, lakini mwisho wa siku tulishia mahali hapa kupata eneo hili. Na eneo hili kwa linauzwa milioni 80 kipindi kile miaka mitatu iliyopita tuliambiwa ni milioni 80. Kwa kweli milioni 80 ilionekana ni hela kubwa sana, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hapa siku ya kwanza tuliweka maombi ndani ya kiwanja hiki kwamba maadamu tumekanyaga nyayo zetu mahali hapa, kiwanja hiki ni cha kwetu. Na kwa kweli hayo yametendeka mpaka leo hii tunahitimisha juu ya kulipa milioni 80 na kumalizia milioni 15 ambazo zimekuwa zimebaki. Mimi natoa tu wito kwa halmashauri ambayo inaingia sasa hivi au kwa Wakristo kwamba eneo hili ni la wastani wa ekari 3, lakini lina nafasi ya kuweza kulitanua kusini na magharibi bado kuna nafasi ambayo tunaweza kutanua tukapata hekari hata zinazoweza kuzidi 10. Kwa hiyo natoa wito kwa Wakristo watakapoletewa ajenda hasa juu ya ujenzi wa wilaya, makao makuu ya wilaya, ajenda kwa ajili ya kupanua maeneo haya, wajue kwamba hawampi mchungaji, ni sadaka ambayo Mungu anaipokea.
Kwa jina kwanza ninaitwa Furaha Mwakalobo, ni muumini wa Mabibo, natokea ushirika wa Mabibo na pia ni mwimbaji wa Amani Kwaya. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kitendo kilichoenda kufanyika mahali hapa, hususan wilaya ya Kaskazini. Kubwa zaidi ambao linaleta faraja kwa wilaya yetu kwamba kiwanja hiki tulikuwa bado hatujakabidhiwa hati miliki. Kwa sababu gani hatukukabidhiwa? Kwa sababu tulikuwa bado hatujamaliza, tulikuwa tunadaiwa. Lakini faraja kubwa ambayo tumefarijika, tumeenda kumaliza deni ambalo lilikuwa linatusumbua kwa muda mrefu. Naamini kabisa kama wilaya tuna malengo makubwa hususan kwa hapa. Tulikuwa tunajaribu kuongea na mwenyekiti wa wilaya, akawa anasema kama wilaya hatuna mtaji wa kusema kwamba tuanze kufanya nini, kuinvest hapa. Lakini akawa ametoa proposal kwamba kama vijana mnafikiriaje? Nyinyi kama vijana kama mna uwezo wa kuweza kuweka ukumbi mahali hapa ili tuweze kuingia mikataba. Na sisi kama kwa swala kama hilo tumeweza kulipokea kwa mikono miwili kama idara, kwamba tuende turudi tukakae kama viongozi tuangalie kwamba tunafanyaje. Tuchukue ile proposal ya mwenyekiti tuje tu invest hapa kama kujenga ukumbi au naweza tukasema kwamba fremu pembezoni mwa barabara humo, whatever. Ikimata kama hivyo kwenye frame, okay sawa. Kama itakuwa ni ukumbi itategemea sana income yenyewe. Kwa sasa hivi kutokana na jinsi nchi, tuseme kama dunia inavyokimbia, tukimbie kwa kweli. Kama kilikuwa ni kikwazo kupata au kumaliza deni, na deni tayari limeshamalizika. Mimi naamini kwamba nawahimiza viongozi kama mwenyekiti aweze kuwapushi zile kamati ziweze kwenda na kasi halisi. Ziendelee, ziweze kukimbia na muda. Zikimbizane na muda kwa sababu tumechelewa kama wilaya ya Kaskazini. Iende na muda. Kama tayari tumeshamaliza, basi mwenyekiti sana sana ajitokeze mbele kuzipushi zile kamati za usimamizi hususan kwenye mambo ya ujenzi, kwamba tunaenda vipi.
Tumelipokea vizuri, nafikiri na watumishi pia wamelisikia. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu nafikiri litakaa vizuri. Kitaleta mabadiliko makubwa kwa sababu unaona hata mkusanyiko uliokuwepo hapa pia umeshangaza watu. Inawezekana kwa matukio ya wilaya haujawahi kutokea, lakini ni kwa neema ya Mungu kwamba kwa mwaka huu tumefanya kazi kubwa, na ndio maana tuna mabadiliko, tumekuja kivingine. Kwa hiyo ndio maana hata tumekusanyika kwa wingi. Alipotoa mwaliko huu mwenyekiti wetu wa wilaya, tumeitika kwa nguvu. Na hii nguvu sio kwamba iko tu hapa wilayani, tunaiona hii nguvu Iko hata kwenye shirika zetu, sio kama vile tulivyokuwa. Tunaona ni uamsho, tunaona vitu vikubwa. Vitu vinavyotuangusha vijana kwa ujumla viko vingi. Viko vingi sana vinatuangusha, lakini kwa namna ya moja au nyingine tunaendelea kumuomba Mungu, na pia sisi ambao Mungu ametupa neema tunaendelea kuwaombea vijana wengine pia waendelee kusimama na kutumika mbele za Bwana, kwa sababu Mungu pia, neno la Mungu linasema anawataka vijana wenye nguvu pia ndio wamtumikie.
Jambo lolote ili liwe zuri lazima kuwekwa na maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ambayo yalikuwa yameandaliwa au mpango mkakati ndio unaosababisha au kupelekea jambo hili kuwa na mafanikio makubwa katika siku hii ya leo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hata wewe unaweza ukawa shahidi namna ambavyo watu wameitikia, namna watu walivyotoa fedha, mgeni rasmi alivyoweza kutusapoti. Ametusapoti kwa sababu pia ni Mkristo mzuri wa kanisa la Moravian na analipenda kanisa lake. Mimi naweza nikasema ninamfahamu kwa sehemu, ni mcha Mungu na ni mkereketo wa kanisa. Kwa hiyo pia na yeye Mungu ambariki.
Naitwa Mchungaji Hansi Asukene Mwakijoja, mwenyekiti wa wilaya ya Kaskazini. Kwa maana tunaposema wilaya ya Kaskazini ni shirika zote ambazo ziko wilaya kiserikali, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni mpaka Bagamoyo. Leo tumekusanyika katika viwanja hivi vya Kibamba Shule. Tulikuwa na ibada ya pamoja kutoka shirika zetu zote kwa ajili ya kufanya changizo la ununuzi wa kiwanja katika maeneo haya. Katika malengo yetu ya siku ya leo tulikuwa tuna lengo la kukusanya shilingi milioni 15 kwa ajili ya kukamilisha deni ambalo limebakia kwa ajili ya kumlipa. Tunamshukuru sana Mungu ambaye Bwana ameona kuonekana katika ibada ya leo. Tumefanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 17,876,000, kiasi ambacho kinalipa deni na tunabakiwa na hela ambayo kwa ajili ya maendelezo mengine. Na malengo yetu katika kiwanja hiki tunakusudia kwamba ofisi zetu za wilaya zitajengwa kwenye eneo hili na nyumba za makazi ya viongozi wetu watajengwa hapa, kadhalika pia na kanisa kubwa ambalo liko kwa ajili ya viongozi na watumishi ambao wanazunguka eneo hili.